Ni moja kati ya ngoma ambayo inafanya noma kinoma noma katika mitandao ya kijamii ni ya Bidada Nandy kwa kushirikiana na mzee mzima Juma Jux African Boy. Ni ngoma ambayo iko on trending 3 pale mjini YouTube, lakini ni ngoma ambayo Bidada Nandy ambayo imempelekea matatizo makubwa katika akaunti yake ya YouTube. Bidada Nandy ametoka zalani na kuposti moja kati ya vijana wadogo ambaye anaitwa Brother Vision na amemposti akaunti yake ya Instagram ambayo ikiwa na followers 284, yani anaonekana bado anajitafuta kinoma noma, lakini huyu naye ni msanii ambaye anaendelea bado kukua, kwa sababu Bidada Nandy hapa ameandika mengi sana, mengi ya kumuhusu huyu jamaa. Huyu jamaa amefanya jambo la ajabu ambalo litakalompelekea Bidada Nandy amepewa siku 6 tu na YouTube kuhakikisha kuwa ngoma hiyo anaifuta on YouTube. Bidada Nandy katika ukurasa wake wa Instagram ameposti hicho kitu na kuendelea kwa kusema kuwa ameandika mengi ambayo mengi ni ya kuvunja moyo. Kabla sijaenda kukusomea hiki ambacho alichokisema Bidada Nandy au kukiandika Bidada Nandy, tukirudi nyuma kidogo, Bidada Nandy alikuwa na story nyingine baina yake yeye na mzee mzima Tonge Nyama, lakini imekuwa si bahati nzuri sana kwake Bidada Nandy, kwani hivi karibuni tu alikuwa na kesi ya baina yake yeye na mzee mzima wa Tonge Nyama kutoka Morogoro, kwani imekuwa na yenyewe nayo ni hivyo hivyo, nyimbo yake ya Tonge Nyama ilipigwa strike. Pia vile vile aliongea mengi sana Bidada Nandy. Kiaina fulani Nandy anaonekana kama vile ni mtu ambaye anaandamwa kinoma noma, kwani hata hili bado alijapoa la Tonge Nyama, limekuja hili la dogo ambaye ni msanii ambaye bado katika level ya usanii hajafikia popote pale, kwa sababu level ya msanii huwaga inaanziaga katika mitandao yake ya kijamii, lakini ukifuatia mitandao yake ya kijamii bado ni msanii ambaye anaendelea kujitafuta. Bidada Nandy kufuatia ukurasa wake wa Instagram ameandika ya kuwa mdogo wangu Brother Vision, kutaka kuwa mkubwa kunahitaji juhudi, kutaka kufika tulipo kunahitaji uwekezaji mkubwa sana, na ukitaka kushikwa mkono unashikwa kwa wema na sio kurudisha mtu nyuma. Najua umeiona hii kama trend, ila hujui ni hasara gani kiasi gani umeiweka kwa huu wimbo. Unataka wimbo wangu ushushwe ili iwe story, sababu una wimbo unaitwa Jolo. Unahisi itakupa boost, wala usijali, ungeweza leta hizi story bila kugusa investment niliyoifanya, wala nisinge kusumbua. Najua unajitafuta, ila upo ulipofikia ni kutaka kuua ndoto yangu kabisa. Sasa basi sitaki wasumbua IT wangu, wewe na waliokushauri kutaka kuwasumbua wa IT wangu na kufanya mpaka video yangu, waliokushauri kutaka kushusha video yangu, mnaweza toa hiyo strike yenu. Niamini mdogo wangu, hiyo video ikishuka zika hela yangu chini, hata mama yako mzazi sitopokea msamaha wake. Yaani endapo video hii ya Bidada Nandy na mzee mzima Jux endapo ikashuka, basi Nandy hatopokea msamaha hata wa mama yake mzazi. Jamani, kasikilizeni wimbo wa huyu dogo unaitwa Jolo, mpeni support. Nandy amemalizia kwa kusema hivyo, lakini kufuatia hapa picha ambayo inafuata ni picha ya copyright information ambao uwaga inafanywa na YouTube wao wenyewe. Hapa copyright imeonyeshwa detail. For more information about this remove request email copyright youtube.com. Kwa imekuwa kinamna hiyo. Kwa Bidada Nandy anachotakiwa kukifanya ni kuondoa huu wimbo wa Sweet baina yake yeye na mzee mzima Juma Jux. Lakini pia vile vile wao YouTube wamemuelezea kabisa kipi ambacho kilichofanyika katika huu wimbo. What happened? Your video is scheduled to be removed in 6 days and your channel will get to copyright strike due to removal request from client. If you delete your video before then, Your channel won't go copyright strike. Kwa YouTube wamemtumia ujumbe wa kiaina hiyo hapo. Wadau mbalimbali wametoa maoni yao, lakini kianza moja kwa moja ni mzee mzima Dayo TZ, unawadekeza sana dada yangu, hawataacha kukufanyia hivi kila siku. Lakini mwingine akasema sitaki, lakini kuna mwingine akasema kiki, lakini kuna mwingine akasema mbona hamna alichoimba, lakini mwingine akasema vibe, lakini mwingine akasema kuwa mbunifu, acha kuiga. Lakini kuna mwingine akasema yani huyu inabidi awe ndo wa mfano, unaongea kila siku Nandy, fanya maamuzi yaliyo sahihi. Lakini kuna mwingine akasema da, kwa hili hii tutakuwa na nyimbo kweli. Lakini kuna mwingine akasema Nandy bado hujui kitu na ndio maana nyimbo zako nyingi huwaga unaandikiwa. Lakini kuna mwingine akasema mbona mambo si mambo kwa Nandy. Lakini kuna mwingine akasema Nandy unaendelea kufilisika, hebu kuwa mbunifu kabla ya kuandika wimbo, jaribu kupitia watu uone wao wanaimbaje, wewe toa kitu cha utofauti. Maadui ni wengi na watu ni wengi ambao wanakuzunguka. Kuna mwingine anasema hata kama ukaenda kuchukua wanasheria wako dogo, unakuta huenda kawa ametumwa na watu fulani afanye hivyo, na huenda ikawa dogo ana wanasheria wengi kukuzidi hata wewe Nandy, kwa sababu dogo huwezi jua nyuma yake kuna nani. Nini maoni yako? Nini mtazamo wako? Unaweza kutuandikia kupitia comment section. Naam, kwa taarifa mbalimbali za kijanja endelea kwa karibu nasi ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za kijanja ambazo zinazokuwa on trending katika mitandao ya kijamii.